Mimi ndio nilirudisha mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Lakini katika hotuba yangu ile ya kuzindua bunge, kuna vitu nilivitilia mkazo na kuendelea kujenga umoja wa taifa. Unajua nchi kama yetu sisi yenye makabila 120, watu wake wana dini mbalimbali, wengine Waislamu, wengine Wakristo, wengine bado hawajafungamana na upande wowote, wengine wana madhehebu mengine tu ya dini. Watu wanatoka kwenye maeneo mbalimbali, wa makabila mbalimbali. Kuna bara, kuna Zanzibar, kule Zanzibar kuna Unguja, kuna Pemba. Moja ya jukumu ambalo niliona kwamba ni kubwa sana na la msingi ni namna gani utaliwezesha taifa hili liweze kubaki kuwa taifa moja. Maana watu huo ni mchanganyiko, yani watu wetu wamegawanyika kwenye vipande vipande vya imani, vya nini, lakini pia wakati ule nimeingia ndio sasa tuko kwenye mfumo wa vyama vingi na watu wamegawanyika pia kwenye vipande vyao vya vyama vyao, itikadi zao za vyama vya siasa. Kwa hiyo niliweka kwenye hotuba yangu kwamba moja ya jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa ni nchi yenye umoja, watu wake ni wamoja. Lakini umoja huo ukiuangalia kule toka mwanzo baada ya uhuru, jitihada moja kubwa alifanya Mwalimu, alijenga taasisi fulani hivi au yalifanyika mambo fulani yaliyosaidia kujenga ule umoja wa kitaifa. Na moja ni sekondari. Elimu ya sekondari zilikuwa za kitaifa. Kwamba leo mtoto wa Bukoba anakwenda kusoma Ndanda. Mtoto anayetokea Msoga anakwenda kusoma Ihungo. Sasa lile ni kitu kimoja cha msingi kilichosaidia kujenga ule mshikamano. Nimetoka nilipomaliza form 4 Kibaha, nikaenda Tanga School, unakusanya tena na watu wengine. Tulipomaliza form 6 nikaenda Ruvu JKT 72 Operation Tumaini. Sasa kote huku unakokwenda unakutana na vijana wenzako wa kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Mnaanza kutengeneza bonds, mnaanza kutengeneza urafiki. Kwanza unaanza kuwa na ndugu nje ya kabila lako. Unaanza kuwa na marafiki nje ya watu wa kijijini kwako. Unaona? Kwa hiyo hizi ni taasisi mbili muhimu sana. Ndio maana nisema katika tunu za taifa kwa kujenga umoja wa nchi yetu, JKT ni mojawapo ya nguzo muhimu, one of the important pillars za kujenga. Na kazi hii imefanyika vizuri. Na kwa hiyo mimi faraja yangu kubwa ni hiyo kwamba chombo hiki muhimu kwa ajili ya kujenga umoja na utaifa wetu kimerudi tena.